Naam, mtazamaji wa Kiswahili TV, ni kukaribisha nyakati zingine. Nipo na kijana ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini katika maisha yake anakuambia amekataa kuoa mpaka klabu yake ya Yanga itakapochukua kombe la klabu bingwa Afrika, kombe la CAF tunaweza tukasema hivyo. Atatuambia majina yake, lakini pia atatueleza kisa na mkasa kilichopelekea kufanya maamuzi hayo magumu. Braza, mambo vipi?
Poa poa mzee wangu, mambo vipi mzee wangu?
Safi, inakuwaje?
Mungu anabariki sana.
Majina yako unajulikana kama nani?
Naitwa Hashbi Yanga au Yanga mwongeaji.
Okay. Okay.
Ukimwacha Ally Kamwe anafuata mimi hapa.
Ni kwa nini ukachagua klabu ya Yanga na sio Simba?
Sasa nimechagua klabu ya Yanga ina rangi nzuri, unajua eh? Kuna madini, kuna mimea hivyo na kuna black nyeusi asili yangu.
Okay. Ni kweli we ni moja ya kijana ambaye amegoma kuoa mpaka Yanga itakapochukua kombe la CAF. Hili swala lina ukweli?
Yaani ambaye amekuambia hajakudanganya na ni kweli. Hadi sasa hivi nimesema sitaoa mpaka tutapoleta kombe la CAF Champions League Tanzania bara hapa na kwenda Zanzibar.
Sasa hivi una umri gani wewe?
Hapa sasa hivi na miaka 28.
Vipi kama kombe hilo basi Yanga itachukua miaka 20 mbele?
Yaani hata nife sitaoa mpaka Yanga itapobeba, hata miaka 50, miaka 10,000, miaka 100, sitaoa mpaka kombe lije hapa.
Ni masharti labda ulipewa na mganga, unatumia vigezo gani kufanya we kuingia katika ndoa mpaka pale Yanga itakapochukua kombe la CAF?
Future hiyo Yanga tushaionyesha kuwa tunahitaji kombe la CAF na inaelekea, kwa sababu tulimkosa mdogo wake CAF ambaye ilikuwa ni shirikisho nikiwa na Nabi. Nilimkosa kosa ambaye pale ningeoa, pale nilikuwa nioa, unajua mimi mtoto wa Kiislamu pale ndio ningeoa mke wa kwanza kwenye shirikisho. Nilipolikosa nikasema siendelei tena kwa sababu nilifika fainali. Kwa hiyo moyo na nuru ya akili na fikra inanipa kabisa da Yanga African itaenda kuleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania na tutasherehekea kabla hata Mama Samia hajaondoka madarakani. Hawaamini wataongea na iko siku watanitafuta.
Mimi ningependa tu kujua kwani kombe la CAF ambalo unatarajia Yanga siku moja walichukue ndio uoe, hiyo ina mahusiano gani na wewe kuoa?
Ina mahusiano kwa sababu kwenye ndoa yangu brother, ukiwa mwana Simba hutaingia, utaingia na kadi ya Yanga. Unaweza kuingia na kadi ya Yanga. Mamangu Simba anahisi hataingia siku hiyo kwenye hiyo sherehe brother. Lazima uingie na kadi ya Yanga. Kwa hiyo nachoongea hivi, michango mingi itatoka kwa wana Yanga wenzangu. Hadi Ally Kamwe analijua, JSM analijua hili kabisa kaka. Ungekuwa na namba yake hapo ungempigia angekwambia.
Vipi sasa pengine ikatokea Yanga kutokuchukua kombe kabisa, miaka 20 mbele, 30, pengine labda kwa umri wako utakaoishi hapa duniani, ina maana hutaoa kabisa mpaka ushuhudie kombe?
Mpaka nishuhudie kombe baba, sitaoa baba. Yaani ninavyokuambia ni hivi, sitaoa na nikifa sijaoa nizikwe na fulu Yanga. Yaani ndio iwe sanda yangu, fulu Yanga. Umeona mzee wangu eh? Hapa juu nipigwe njano, hapa nipigwe kijani, hapa chini nipigwe nyeusi. Mzee wangu nimemaliza, wanizike nayo hiyo. Hivyo. Na kwenye harusi yangu kawaida tayari hadi vitu nilishaandaa. Ipo suti moja hivi shipapi. Alafu iko dira la mama mmoja hivi la Yanga ile nyeusi nyeusi na mabaka meupe mzee wangu.
Okay.
Sasa wewe unauliza hivi Yanga hii unaona kabisa Yanga hii. Wewe kabisa huna imani kuwa inaleta kombe hapa nyumbani? Ujumu wa Mamelodi hautarudia tena kwa sababu alipopita Mamelodi tumepita mara mbili tayari.
Okay.
Mzee wangu. Yaani hapa nataka niwaambie ukweli, unajua nini? Yanga ni kama papa brother, waambie watoto wadogo Yanga ni kama papa. Yaani akichafukwa baharini, bahari lazima ichafukwe, visamaki samaki vidogo vyote hivi, sijui vikambale vidagaa, havitakaa kwa amani baharini mzee wangu. Hiyo ndio kauli moja hiyo nimewapa watoto wadogo watulie. Alafu habari yangu ya pili, tungojeane tarehe 29 mwezi huu pale kwa Mkapa saa 10 mzee wangu.
Okay.
Oh. Hizo ndo maana nikakwambia lile kombe nalitaka, ndio utaanza kuona ramani ya yule mtu aliyesema nalitaka kombe. Sababu nacheza klabu bingwa mzee wangu pale. Ibenge lazima niambie kuwa katoka kule Sudani kuja kufanya nini huku Bongo. Anapigwa yule kama ngoma, anapigwa anaendelea na safari. Hivyo.
Lakini tukiangalia tu kwa ushindani uliopo kwenye ligi kuu barani Afrika, mashindano ya CAF yale, Yanga ina nafasi ndogo, pengine pia matokeo mengine hata ya hapa nyumbani Yanga inapata shida. Tumeona ni imekuwa inapoteza mechi mara kwa mara. Hii huoni kama ndoto yako itachelewa sana kutimia mzee wangu?
Baba, haijapoteza mara kwa mara bana. Au tuseme mara kwa mara, mara moja na mara mbili, kwa sababu mara kwa mara unaona ni mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Ndio unaona mara kwa mara. Sema kapoteza mara hizi mbili. Nililambishwa skrimu pale Chamanzi. Wale watoto wakatoka Tabora na madumu yao kule wakaja wakanilambisha kwa sababu nilipata matoses ya scream. Sasa hivi mambo amekaa shpapi mzee wangu. Alafu nachokuahidi Yanga kama Real Madrid haifungwi mara hizi. Yaani mara tatu mzee wangu haifungwi. Mechi yangu ya tatu nacheza tarehe 29. Na yule Benga anayempa tunzo za Afrika pasipo kuonyesha manufaa yoyote. Ndio nacheza naye kesho kutwa. Umeona mzee wangu eh?
Neno la mwisho kabisa, tusikutarajie kuoa mpaka Yanga ichukue klabu bingwa.
Yaani neno la mwisho, usinitarajie kuoa mpaka Yanga ichukue klabu bingwa. Alafu kingine, nawakaribisha wananchi wote wa Tanzania visiwani bara na mipaka yao yote, Kenya, Uganda, Rwanda. Wanajua nakereka, najua kabisa. Kama ile kana kufanya sherehe, mimi sifanyi sherehe kwa jirani, mimi nafanya sherehe yangu mimi kama sherehe ya kijiri nilivyofanya. Sijawahi kufanya mimi sherehe ya Coast wala nini. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wenzangu, ninachowaomba tarehe 29 mwezi wa 11 tukutane pale kwa Mkapa Lupaso, tuendelee kufanya mambo yetu, tuendelee tulipoishia kwa Mamelodi, tuendelee pale pale, ndio kazi yetu moja. Alafu wasisahau sisi ni wachezaji, tukiwacha wale wanacheza pale uwanjani, bila support yetu sisi hatuendi. Yanga ni lidude likubwa, yaani likifanya tukio lake duniani linasimama, yaani lidude likubwa lilisimamisha vitu vingi hapa brother. Palikuwa sijui na makiki akina Pididi, sijui Trump huko Marekani kashinda, sijui akaja mtu mwingine wa huko sijui anaitwa nani Bantazari, lakini Yanga ilivyofanya kila kitu kikapoteana baba, hamna media, hamna nini, ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga. Enjoyini maisha jamani.
Asante, tukumbushe majina yako.
Na Kiswahili TV, endelea kuenjoyini maisha yetu. Da Yanga Afrika tunaipenda. Mwa.